Kumbe jambo la mtoto ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo leo Baraka ametufunza kwamba jambo la mtoto ni jambo kubwa ambalo tunapaswa kulivalia viatu. Sawa sawa. Kwa hiyo tunampongeza kwanza kwa kumpata mtoto, lakini la pili kwa kupata ugeni wa kutembelewa na wakwe kwa ajili ya kuja kumpongeza na kumpa mtoto mkono. Lakini tatu, kujiwa na wananchi wengi namna hii sio jambo dogo, si ndio? Lakini mwisho, viongozi wa serikali kuwepo mahali hapa. Kwa hiyo tunakupongeza Baraka. Tunakubaliana wote kwamba pamoja na mambo mengi mazuri yaliyokwisha kufanyika katika wilaya yetu na jimbo letu, bado tuna changamoto kubwa ya maji katika maeneo mengi, ikiwepo kijiji cha Losimingori na hususan kitongoji hiki ambacho ni kitongoji cha Orikisma. Mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wa halmashauri, tuna chanzo kimoja kiko kwenye mlima huu, chanzo cha maji. Chanzo hiki kilikuwepo kabla ya uhuru mwaka 59. Wazungu waliokuwepo kwenye maeneo haya makaburu waliweka miundombinu kwenye chanzo hicho, lakini baadaye kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi miaka ya 2000 kama sikosei na 5 na 6, chanzo kile kilikauka kabisa, kikapotea. Lakini wadau wakapatikana wakahifadhi kile chanzo, na sasa tunao watu wa TAWA wameendelea kuhifadhi na maji yamekuwepo mengi sana. Tumefanya tathmini, tumefanya jitihada binafsi, tumefanya tathmini, tukawachukua watu wa bonde la kati kutoka Singida, tukawachukua, wamefanya tathmini. Wingi wa maji yale ni maji yanaweza kupatikana maji lita 400,000 kwa siku. Lita 400,000 kwa siku ni maji mengi sana. Kwa hiyo maji yapo mengi kule, na kazi imefanyika ya kushusha. Tunavyozungumza tumeweka miundombinu mpaka hapa kwa Msuya. Kutoka hapa kwa Msuya, Mheshimiwa mbunge, mpaka hapa kwenye tenki ambalo lilikuwepo zamani ni kilomita 2 na mita 900 tu. Kilomita 2 na mita 900. Dama rara na lawa ba. Ndio hojangaengai. Kama niseme hayo kwa sababu ya umuhimu wa jambo hilo. Nikwambia mbunge hapo, na bahati nzuri mwenyekiti wa halmashauri pia aliwahi kufika kwenye hicho chanzo. Tuunganishe nguvu kwa hizo kilomita 2.9 tufikishe maji hapa. Rola zipo, ni kuchimba mtaro, zitandikwe, maji yaje hapa Orikisma. Kwa waheshimiwa viongozi, tunaomba ukaribu wenu katika jambo hili ili wananchi wa Orikisma wastaabike tena. Leo asubuhi nilikuwa napigiwa simu mheshimiwa mbunge na mkuu wa shule ya sekondari pale, akaniambia kama inawezekana kile kisima ambacho maji yamepatikana pale karibu na shule, kama inawezekana tukaweka mafuta kwenye generator ili yapampiwe tupate maji watoto watumie, tufanye hivyo. Tuna barabara inayokwenda Redo, si ndio? Nasema na mwaka huu mheshimiwa mbunge tumepata milioni 50 kwa ajili ya kutengeneza kile kivuko cha kwenda Redo. Tunatengeneza box culvert milioni 50. Tumepitisha kwenye budget juzi, namshukuru Mungu kwamba fedha zikija kile kivuko kitatengenezwa. Lakini pamoja na mambo mazuri hayo, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mwenyekiti, mmeona hali ilivyo hapa. Tulimetokea Naiti tukapita duka moja tukashuka, barabara ni mbovu, lakini kuna barabara nyingine inayopita hapa napita hapo juu inakwenda kutokea Mbuyuni, na yenyewe haifai, haipitiki wakati wa mvua, hata wakati ambao sio wa mvua. Naomba tuunganishe nguvu, fedha zipatikane. Tumewahi kuahidiwa kwamba barabara hiyo itatengenezwa kwa mradi wa TASAF. Lakini mradi wa TASAF huo umekuwa hadisi, ni miaka miwili mitatu sasa hatujawaona. Kwa naomba viongozi mchukue kwamba jambo kubwa ambalo linatusumbua wananchi wa Orikisma ni barabara pamoja na hayo maji ambayo nimeyaeleza.
Wenzangu wa Losimingori, wakwe zetu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na mimi kama nilivyoahidi, sina maneno mengi. Nimekuja leo kwenye sherehe ya wakwe zetu. Nimekuja kusherehekea na mzee wetu Mzee Baraka hapa na boma zima, kuwakaribisha wakwe na kufurahia sherehe yetu. Niseme kitu kimoja, jamii yetu imejaliwa sana. Kila shughuli, hatuna shughuli ndogo, kila shughuli ina umuhimu wake. Na umuhimu wa hizi shughuli ni sisi kuendelea kukutana, kuimarisha umoja wetu kama jamii. Kwa muda mchache nilofika hapa, nimetoka Dodoma leo, nimefika hapa kwenye saa 7:30, sasa hivi ni 10:30. Nimekaa masaa matatu, nimekaa na baba yetu Mzee Steven kule nyuma, nikaambiwa mwaka huu ametimiza miaka 100. Mimi maishani mwangu nilikuwa sijawahi kukutana na mzee, lakini nimekutana naye, tumekula naye nyama. Kwa kweli mzee muibariki sana ndugu ya siku yangu, hongera sana mzee. Ana miaka 100 bado anatembea vizuri kwa afya, na hata wakati wa kula nyama alikuwa na spidi nzuri sana ya kula nyama. Kwa hiyo mzee yuko vizuri sana. Kwa Baraka, nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa mwaliko huu ambao umenipatia. Nimekuja kwa heshima yako. Ulikuja nyumbani kunialika, lakini niseme tu unakujaga nyumbani kama rafiki yangu. Umekuja sio mara moja, sio mara mbili, kuelezea mambo ya kitongoji hiki, mambo ya kata yetu na mambo ya jamii yetu hii nzima. Hongera sana. Lakini niseme jitihada kama za kwako Baraka lazima tuzipongeze. Tuzipongeze kama wenzako, kama wana Monduli, na tuzipongeze sisi kama viongozi ili kuendelea kukuunga mkono. Umefanya kazi kubwa na ameeleza vizuri mwenyekiti wa halmashauri. Ni kweli sasa hivi tunakwenda kipindi kigumu ambako rais wa dunia au wanasema Big Brother amekatisha misaada mingi sana kwenda huku nchi za Afrika. Kwa hiyo ni muda ambao ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo lazima hii miradi yetu tuweze kuwa na ubunifu mkubwa zaidi ili tuweze kufanikisha yale ambayo tumewaahidi watu wetu. Mheshimiwa Diwani, ndugu yangu wakili, umejielezea vizuri sana na ukaainisha changamoto ambazo zipo kwenye kata yetu, lakini haswa kwenye kijiji cha Losimingori. Umejadili habari ya shule, umejadili habari ya maji na ukajadili habari ya barabara. Mwenyekiti wa halmashauri, nikupongeze kwa majibu yako mazuri. Habari ya shule ndilo jambo ambalo Baraka amekuwa akinitafuta siku zote, na changamoto pale ilikuwa tutafute nyumba ya mwalimu afu tuje tuzindue shule ile. Ndugu yangu Baraka, nimesema siku hizi mimi siahidi, nitatoa kile ambacho ninacho mfukoni, na leo mfukoni ninacho sifuri, kwa hiyo sitoi chochote. Lakini nikwambie, nimekuja kukuahidi jambo hilo la nyumba ya walimu tutaanza, Mungu akijalia, mwezi ujao wa tatu mapema tutaanza. Jambo la barabara ameelezea vizuri mwenyekiti tena, lakini lazima pia nitumie nafasi hii kumpongeza sana mwenyekiti wenu, mwenyekiti mpya Kizito. Mwenyekiti naye Anapenda kuja nyumbani, tunakunywa chai. Ameongelea changamoto ya hiyo barabara. Amesema kweli inawakwaza kina mama wakitoka Sironga kuelekea Orikisima na Orikisima kwenda Sironga. Kwa hiyo nikupongeze sana mwenyekiti wa kijiji kwa kufuatilia jambo hilo, limeelezewa vizuri. Tutashirikiana, tutakushika mkono, tutajitahidi nalo tutafanya, lakini kwa kushirikiana wote pamoja. Nimalizie na dogo au kubwa kubwa la maji. Mheshimiwa Diwani ameelezea kuhusu chanzo chetu hiki ambacho kipo kabla ya uhuru. Wamekuja wataalamu, wametusaidia na maji imeshafika kwenye boma ya Mzee Msuya na mengine yataendelea kusambazwa kwenye vijiji, vitongoji vingine. Lakini nadhani atakuwa amesahau kidogo, tuna miradi mikubwa sana ambayo haijawahi kutokea kwenye wilaya yetu ya Monduli labda zaidi ya miaka 20. Na miaka ile tunasema tumeipata kwa upendeleo. Miradi, chanzo kubwa ni kilio ambacho tulisema kwamba kuna wananchi wa kata ya Sepeko na Lepruko hawajawahi kuona maji ya bomba tangu uhuru. Kilio hicho nilikifikisha kwa wakati ule Rais Magufuli, na nilimuomba kwamba kwenye mradi ule mkubwa wa pale Arusha wa bilioni 500 basi na sisi wa Monduli atufikirie, kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa sisi watu wa Monduli kwa sababu ya vyanzo vya maji. Lakini tuna changamoto ya vyanzo, lakini tulikuwa na changamoto pia ya teknolojia. Kwa hiyo tukabahatika Rais Samia, baada ya Mwenyezi Mungu kumwita Rais Magufuli, akatupitishia miradi yote ambayo inaishia hapa kata Lepruko. Kwanza, mmoja wa vijiji 7 wa bilioni 7 unatoka vijiji 5 bilioni 7 unatoka Makuyuni unaishia Losimingori. Tumpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan. Na mradi mwingine unaishia unaanzia Ngorbo unakuja mpaka Nanja, lakini huu mradi una matawi mengi, tunauita mradi wa vijiji 13, ni shilingi bilioni 20.3, mradi mkubwa, yote inafanya kazi. Niseme kwa sababu huu mradi tuliusaini hapa kijijini Nanja mwezi wa 10 mwaka 2023 nadhani, na tulisaini, na kwa wakati fulani watu wananchi wakapata wasiwasi, lakini naomba nitoe taarifa hii mbele ya shughuli yako Baraka na mbele ya wananchi wa Losimingori. Nimetoka Dodoma leo asubuhi, nimeondoka Dodoma saa 3:30, na mimi angalau nitangaze kwamba nimehakikishiwa miradi hii wa vijiji 13 na huu wa kutoka Makuyuni kuja Losimingori tutapata haya maji kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu. Tutapata haya maji kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu. Nimekuja kama mwanafamilia kuja kwenye sherehe. Kwa hiyo sina maneno mengi, na waamini wana Losimingori, na waamini wana Lepruko, na waamini wana Monduli wenzangu. Tutaendelea kujenga umoja wetu, tutaendelea kulinda heshima ya Monduli wetu kila sehemu na kila mara. Baada ya kusema hayo, na mimi nitachangia sadaka ya ndugu yetu hapa kwa shilingi milioni 1. Asante.
Wapi makofi kwa Mungu?